Unajua tangu nimetoka uvumi huu upo. Kwa hiyo ni uvumi na unaendelea jamani. Mimi sikai kwa Diamond.
Mbona sasa hivi umeshika kasi?
Umeshika
Kwa nini ushike kasi namna hii? Maki midoli tunaona, ina maana una bwana mpya.
Of course na date na mtu na boyfriend ndio.
Boyfriend wa aina gani?
Mtu tu wa kawaida.
Mwanaume wa aina gani? Hebu tupe kwa taswira ya mwili wake.
Yaani kwamba nimuelezea alivyo.
Mwelezee alivyo.
Mrefu kuliko mimi.
Ehe. Ehe.
Na yule bwana pia hivyo.
Ndio.
Maji ya kunde.
Ehe.
Na maji ya kunde pia yule bwana.
Basi hivyo mfanya biashara basi.
Mfanyabiashara mkubwa naye.
Anapendelea nini?
Anapendelea nini? Sasa tena nikae hapa nitangaze vitu anavyopenda boyfriend wangu tena itakuwa tofauti na mimi na
Yaani mwili wake upoje? Mwembamba, mnene, mazoezi hapendi.
Yaani anapenda kufanya mazoezi nini?
mimi siwezi kuwa na mtu ambaye hapendi mazoezi.
Na sasa hivi yuko hayuko?
Sawa, nyie watu wazima huko mshasikia. Sio mpaka tuulizane ulizane.
Unapenda mtu anayefanya mazoezi. Ehe.
Kwa sababu afya ndo kila kitu.
Ni afya yake. Lazima uijali, lazima uijali. Sasa hivi yupo mjini hapa hawa yupo. Hapa yuko mkoani.
Swali zuri. Ndio. Tunasikika Tanzania nzima.
No, kwa sababu Zuchu tunakuuliza hivi watu wanataka wajue wewe una mashabiki wengi. Sasa hivi yuko hapa mjini au hayupo?
Kwa sasa hivi hayupo. Sasa jamani.
Hello we.
Pigia jibu mstari jamani, eh? Pigia jibu mstari.
Mstari.
Langu lile. Wasanii wanaokubali hao watatu tu.
Okay, wa kwanza obviously Diamond Platnumz ni
Hey, orara.
Oya we.
role model wangu, tuseme kwenye muziki tunasema ameni mentor, yani kama amenipa ile tuition ya muziki.
Role model wako. Tuition na tuition kweli.
Tuition kweli.
Tuition haswa.
Wewe kuangoa kina Zari mchezo.
Lakini pia nadhani kwa mafanikio aliyofikia, kama wewe ni msanii uliotokea Tanzania kwenye familia ya kawaida, ni lazima utamani kufika alipofika. Hakuna mtu ambaye amewahi kumvuka level yake ya mafanikio. Pia kwenye uandishi anani-inspire sana. Na pia obviously ameinvest kwangu, kwa hiyo huyo ni msanii wa kwanza. Msanii wa pili nayemkubali Tanzania. Watatu wachache, Mbosso. Mbosso namkubali sana, uandishi wake Mbosso naupenda sana. Nikiwa naandika nyimbo zangu, mtu ambaye namfikiria kichwani mara nyingi huwa ni Mbosso na uandishi wa Diamond. Kwa nacheza mule, naweza kaa nasikiza nyimbo zao fulani. Lakini pia
Chema.
Tuimbe kidogo.
Hebu tuimbie Chanda Chema.
Tuimbe kidogo. Chanda chema.
Wanasikilizaga wakiwaga wawili.
Chanda chema uvishwa pete, basi penda nikupenda mimi nikuvishe mami. Hongera.
Endelea, endelea dada, endelea, endelea
Endelea tu dada.
Hongera ya punda mateke, suni sije kakupenda ukanitupa ndani.
patamu.
Asitusema hadharani, ila moyoni nitaumia. Zile raha za chumbani nikianza fikiria. Najua tasema mengi, tafadhali usisikize. Sio najua wapendi, lengo lao wakuumize.
Mashallah.
Kidude hicho. Kidude.
Kitu, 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 kitu.
Jamani kitu. Hey! Juzi mama yetu kipenzi, Malkia wa mipasho nchini Tanzania, aliandika kwenye ukurasa wake anakutakia kila laheri katika kitu ambacho unaenda kukifanya kikubwa ambacho kinakuja katika maisha yako. Na akakutakia kila laheri kwa sababu anakujua mwanae. Jamani, Juma ni mbea. Juma utakuja kutoka jicho.
Kwa okay. Mambo live haya.
Live live.
Msalie mtume.
Live live.
Dida. Msalie mtume.
Nani kapiga hapo live?
Sema mate chini Dida.
Wewe unafikiri anapiga nani?
Nani kapiga live?
Juma.
Nani kapiga live?
Mama.
We.
Ni mama.
Sema ukweli Zuchu.
Wewe sema ukweli Zuchu.
Sisi tumeona.
Zuchu, sema ukweli.
Mama.
Dida ukuwepo, malaika wako alikuwepo.
Dida uko mara yako alikuwa wewe Dida uko.
Kampiga live.
Uko sasa kumbe.
Amemwambia nini?
Kapiga simu.
Kambe na interview. Kashaingia kwenye interview.
Interview.
Toa kifukufuku.
Kwa hiyo mwenyewe yule.
Usitampiga
We, mwenyewe yule kapiga.
Ndio.
Sio bara mama, mwenye nani?
Msale mtume Zuchu.
Tuendelee dadida historia familia kwa ufupi.
Tutakuja huko.
Mama kaandika vitu kama hivyo, umenielewa? Na sasa hivi umetoka kupigiwa simu hapo video call. Video call.
Na mama.
Na tutajua baadaye, tutajua tu baadaye.
Tutajua baadaye.
Hebu niambie mama anamaanisha nini? Watanzania wengi wameshtuka, mpaka sisi hapa tumeshtuka kwamba kuna kitu gani ambacho Bi Khadija Omar Kopa anakimaanisha. Na baadhi ya watu wako karibu, wakina Shamira Mshangama, yani watu wengi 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 wameweza kuku nani. Hivi tarehe 14 kuna kitu gani kwenye maisha yako? Tunasikia unaolewa dada.
Kwanza hongera.
Hongera.
Ni jambo la heri.
La heri wala si la shari.
Ficheni uchumba, tangazeni.
Ndoa.
Ndoa.
Inshallah kama riski itakuwepo Mwenyezi Mungu ajalie, lakini tarehe 14 kutakuwa kuna show kubwa Mlimani City ya Valentine's ambayo itakuwa ni show yangu. Kwa hiyo kunipongeza kule na marafiki zangu wote kunipongeza ilikuwa ni kwa sababu ya uzito wa hiyo siku na jinsi gani tumekuwa tunaiandaa. Sasa hamtaki? Yes, ni show ambayo jina lake ni Usiku wa Mahaba Ndindindi. Njoo na umpendaye kwa Dadida siku hiyo. Dadida, sekta yako ya mapenzi nasikia imelegea.
Imelegea.
Wewe unatakiwa uje na umpendaye.
Zuchu, unaona unavyoniongelea?
Ehe.
Zuchu unayatafuta mdogo wangu.
Unaona anakuja kwako.
Msamee dadangu.
Ameanza na mimi.
Msamee dadangu. Yaishe.
Sekta yako mapenzi imelegea mimi. Zuchu.
Kwa hiyo siku hiyo inabidi uje na umpendaye. Ndio theme ya hiyo event siku hiyo.
Zuchu, tunachojua sisi, tunachosikia. Zuchu uko kwenye mahaba mazito.
Mazito na Diamond.
Na umetoka kupigiwa hapo video call muda sio mrefu.
Na Diamond.
Yaani yupo kwenye mahaba ndindindi.
Ndi.
Ndindindi. Hii ni kweli sio kweli?
Haya, tuendelee.
Tuna majibu haya.
Mawili.
Mawili.
Ndio, hapana, au sio?
Ana.
Ni mpenzi wako, ni mume wako mtarajiwa.
Ni bosi wangu. Hapana, ni bosi wangu. Diamond ni bosi wangu, hajai kubadilika. Kila siku ni bosi wangu yani.
Yaani unaongea afu mwenyewe unaogopa yani.
Wala siogopi, ndo ninavyozungumza.
Unawadanganya Watanzania Zula.
Kwani
Ah, si wadanganyi sasa, ndo jibu. Sasa
Zuchu, hii ni swala la kibinadamu. Ni kawaida kama binadamu wengine wote.
Kawaida tu. Kwani mtu hawezi kuolewa na bosi wake?
Ni kitu cha kawaida.
Hapana, Diamond ni bosi wangu.
Ni bosi wako. Na akakupigia video call hapa amekwambiaje?
Nyie mnaona mna.
Alikuwa anakujulia hali au?
Sasa si anahakikisha kama nimefika kwenye interview.
Asante.
Diamond ahakikishe kama umefika kwenye interview, siku zote anakupigiaga
Ndio. Siku zote ananipigia.
video call.
Yes, wasanii wake wote, sio mimi tu.
Kwani nyie hamna group la nani la kazi?
La kazi.
Tunalo, lakini hii event specifically ni kwa sababu yangu mimi na mimi ndo sura ya hii event.
Sasa
Kwa hiyo obviously lazima I make sure kama vitu vinaenda kwa taratibu.
Zuchu, nasikia unaishi na Diamond nyumba moja, pika pakua.
Ha?
Na mashemeji wamekuwa wakikusifia wewe kwamba ni mjuzi wa kupika kweli kweli.
Kwenye mapishi.
Na juzi tumeongea na Ricardo Momo, vikacholi hivi, urojo.
Vikachori. Vinani visamaki vya ndimu vidani.
Vireja.
Na wewe bibie ndio sasa hivi unamfanya bwana afanye ibada. Anaswali yule bwana sasa hivi. Hongera, kazi nzuri.
Kazi nzuri.
Kazi nzuri kwa mtoto wa kike.
Utalipwa thawabu hizo, thawabu.
Kazi nzuri sana sana, swabu.
Sawabu hizo. Je, ni kweli?
Sasa hilo ni swali au mshakiki?
Swali hilo.
Zuchu hawezi kujibu ujue.
Anajibuje anafurahi?
Yaani anaona vitu vyote viko kwenye furaha na amani.
Na mara ya mwisho ile mwaka mpya kufanya yeye ulimuhimiza asiende asiandae jambo lolote.
Ah, mimi mwaka mpya hata hapa Dar sikuwepo. Nilikuwa Arusha, nilikuwa na show.
Asi ulituma message.
Tuma message ukamwambia swali la kadhaa.
Ulituma message? Swala.
Ah.
Ukamwandikia message ibada atakuwa afanye.
Hapana, kupika najua, lakini kuishi naye nyumba moja sio kweli. Mimi na nyumbani
Lakini
Mnakaa mbali
kwangu
unaendaga kupika bali mbali.
mbali, yani mnakaa mbali mbali lakini unaendaga.
kuendaga kupika sio kweli.
Zuchu jamani, Zuchu.
Mimi nyumbani kwangu kila mtu anapajua.
Kupika.
Nyumbani kwangu ni karibu na ofisi za Rayvanny. Kwa hiyo pale ndo nyumbani kwangu, Instagram wanapajua, kila mtu anapajua. Mimi pale ndo nyumbani kwangu.
Lakini kushinda unashinda kwa mzee.
Hapana, kwa bosi kila mtu anaenda, sio mimi tu. Of course na date na mtu na boyfriend ndio.
Boyfriend wa aina gani?
Mtu tu wa kawaida.
Mwanaume wa aina gani? Hebu tupe kwa taswira ya mwili wake.
Yaani kwamba nimuelezee alivyo.
Muelezee alivyo.
Mrefu kuliko mimi.
Na yule bwana pia hivyo.
Ndio.
Maji ya kunde.
Na maji ya kunde pia yule bwana.
Basi hivyo mfanya biashara basi.
Mfanyabiashara mkubwa naye.
Anapendelea nini?
Anapendelea nini? Sasa tena nikae hapa nitangaze vitu anavyopenda boyfriend wangu tena itakuwa tofauti na mimi na
Yaani mwili wake upoje? Mwembamba, mnene, mazoezi hapendi.
Yaani anapenda kufanya mazoezi nini?
mimi siwezi kuwa na mtu ambaye hapendi mazoezi.
Na sasa hivi yuko hayuko?
Sawa, nyie watu wazima huko mshasikia. Sio mpaka tuulizane ulizane.
Unapenda mtu anayefanya mazoezi?
Kwa sababu afya ndo kila kitu.
Ni afya yake. Lazima uijali, lazima uijali. Sasa hivi yupo mjini hapa au hayupo? Hapa yuko mkoani.
Swali zuri. Ndio. Tunasikika Tanzania nzima.
No, kwa sababu Zuchu tunakuuliza hivi watu wanataka wajue wewe una mashabiki wengi. Sasa hivi yuko hapa mjini au hayupo?
Kwa sasa hivi hayupo. Sasa jamani.
Hello we.
Pigia jibu mstari jamani, Pigia jibu mstari.
Mstari.